Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema nguvu ya mwanamke ni unyenyekevu wake. Nguvu ya mwanamke ni unyenyekevu wake. Unaweza kusema vile vile ushawishi wa mwanamke ni utii wake. Tuanze kwa maandiko. Wanapenda kuanza kwa maandiko. Tuende katika kitabu sura ya mwanamke standard. Sura ya mwanamke kubwa kabisa, sura kwa maana ya mlango wa Biblia. Mlango wa 31 wa kitabu cha Mithali. Mlango wa mwisho wa Mithali pale kuna sura au mlango maalum kwa ajili ya mwanamke kwa sehemu kubwa. Tuanzie mstari ule wa 25, anasema hivi. Nguvu. Mithali 31. Mlango unaomhusu mwanamke wa mcha Mungu. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Nguvu na hadhi. Hivi ni vitu vizuri hivi. Mtu mwenye nguvu, na sio nguvu kwa maana tu ya mikononi. Vile vile na mikononi inahusika nguvu ya mwili. Lakini nguvu ya thamani ndo hadhi. Ndiyo mavazi yake. Anasema atacheka au atafurahi wakati ujao. Ni mtu ambaye maisha yake yamejengwa yana furaha ndani yake. Na tena mbele kidogo anasema mstari wa 26 anasema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Wewe kipimo cha unyenyekevu cha kwanza kabisa ni kauli.
Amina.
Kauli ya hekima. Hufungua kinywa chake kwa kelele. Ndio amesema.
Hapana.
Kwa kushindana, kwa kulalamika, kwa kugombana, kwa kununa. Hivyo ndivyo ambavyo mwanamke wa dunia hii anaenenda. Anatumia kinywa chake katika hayo mengine, lakini Biblia inasema anafunua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema imo katika ulimi wake. Ngoja nikwambie, hakuna wema mkubwa zaidi ya wema unaopitia katika hali ya unyenyekevu. Utii. Nani mwenye kusikia nini?
Amina.
Na mstari wa 27 na 28, niende mstari wa 28. Okay, tunaweza kusoma hata wa 27 anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake wala hali chakula cha uvivu. Huangalia, ni mtu ambaye pia ana sababu ya kuwa. Unajua kuna wakina mama wengine wako ndani ya nyumba lakini ukaangalia hana kazi. Yaani anajitumikia tu, anatumikia vipodozi vyake, hela yake za kununulia simu nzuri na nini, lakini ukaangalia kama ni gesi, kama ni pango, kama ni nini vinamwangalia mume. Kama ni kazi ya nyumbani anafanya mdada wa kazi naye kalipwa na yule mume. Mama yumo tu kama anaelea elea. Si miji mingi iko hivyo.
Ndiyo.
Lakini Biblia hajasema hivi. Imesema kinyume. Sasa mbona anahubiri vitu havinipendezi? Gombana na Mungu wako, sio mimi niliandika.
Amina.
Mimi kazi yangu ni nimepewa macho ya rohoni, ninayaona, na nikapewa kinywa kilichosuguliwa ninanena.
Amina.
Basi. Kama ni kunigombana na mimi, kugombana na mimi, sawa. Lakini ungetafuta wagombana naye aliyeandika. Na mstari wa 28 ndio nilikuwa nautafuta na okay, nao unahusika moja kwa moja, anasema wanaye huondoka na kumuita heri. Huyo ni mtu ambaye anapendwa. Huondoka. Ngoja nikwambie, leo akina mama wengi na kuna akina mama wazuri kabisa, msinielewe vibaya. Inaweza kuwa ni mama uko peke yako labda kwa sababu moja nyingine unajikuta umebeba mzigo peke yako. Mungu akubariki na akutie nguvu na akupe msaada, akupe safi kabisa. Lakini kuna akina mama wengi wengine, wengi kabisa, na wapo wanajijua. Wanaweza kanielewa nikiwasema. Sawa. Na sitawataja kwa majina kwa sababu sijui dunia hii mimi. Najua na mimi na matatizo yangu nahangaika nayo ya kiroho na ya kimwili. Na watu wa kanisani ambao Mungu amenipa nihangaike nao vile vile. Pana nasema bagairi ya mambo yote hayo yapo mambo yanaijayo na ni kuangalia makanisa na majukumu haya. Kwa hiyo si wajui wanadamu na si watafuti, si wachunguzi. Naangalia kweli ya Mungu inasimama katika kanisa. Lakini wako akina mama unamkuta Yupo kabisa. Hana na watoto wanamuita heri sio kwa sababu anastahili. Anatumia mbinu za ushawishi na kuwasemelea vibaya maneno kuonyesha kwamba yeye ndio mzuri, lakini ukiangalia anawadanganya. Na niko sahihi siko sahihi? Baba yenu ni mbaya. Lakini ukiangalia aliyo kwa sahihi ni yule hata baba. Yaani unakuta nani kama mama sawa, lakini unakuta ni nani kama mama ya mdomoni, ya mbinu na ujanja ujanja. Yaani haina tofauti na wanasiasa wanaoweza kukudanganya danganya ukafikiri wamekusaidia kumbe ni waongo.
Mhm.
Wewe ukiitwa heri wewe ni mama na uzao wa tumboni mwako kwa sababu umestahili, Mungu akubariki kwa sababu inahitaji kujitoa. Mwambie aliyejitoa kwanza ni Kristo, akatupa kielelezo. Mstari wa 28 anasema, nilikuwa nasoma Mithali 31 mstari wa 28 anasema anayeondoka na kumwita heri mumewe naye humsifu na kusema, anasema maneno mengine ya kumsifu binti za watu, lakini wewe umewazidi. Kwa hiyo wewe mama ukipata sifa unazostahili ni jambo jema. Na leo ukienda hata kwenye mitandao, hata ukutana na watu tu akabahatika akaweza kukufungukia maneno, unakuta wanaume hata wa mjini wana maswali wamekosa majibu. Mimi nitaendeshaje maisha na mke wangu anafanya kazi, mshahara tunalingana, mimi ni mwalimu na yeye ni mwalimu. Lakini gharama zote ananitaka mimi nizibebe, yeye anasema pesa yangu ni yangu, pesa yako ni yetu. Pesa yangu ni yangu. Chako ni changu, chako ni chetu, changu ni changu. Matatizo hayo.
Mhm.
Kristo, mwanamke na we mwanaume na we mama unayemlea na we baba unayemlea, usimwandae mtoto wa namna hiyo.
Amina.
Kuna majukumu ya baba, kuna majukumu ya wote. Okay, kama umeshindwa kuleta pesa, basi usifanye sasa jukumu lako likawa nalo halipo, akawa anafanya na mtu mwingine wa kulipwa tena. Basi leo tunaangalia na ili somo nimesoma hivi kwa sababu tuko tunaangalia hadhi na nguvu na thamani. Thamani wiki iliyopita tujifunza somo kwa upande wa wanaume. Anasema kwa nini thamani ya mwanaume inashuka? Au ulikuwa unasema kwamba mwanaume, maana nyingine, mwanaume husitawi palipo na neno la Mungu. Mwanaume hustawi pale penye neno la Mungu. Sasa leo tunaona kwamba mwanamke husitawi au hupata nguvu, hupata kibali anapokuwa ni mama mwenye anayepitia maisha yake yamejengwa kwenye unyenyekevu na utii. Wewe sicho dunia inachomwandaa mtoto wa kike, sicho dunia inachomwandaa mwanamke. Mwanamke wa dunia hii, dunia inataka awe mtu mwenye kupiga kelele, mwenye kujionyesha, mwenye vitu vya namna hiyo, ndio nguvu yake itakapoonekana. Unadanganywa. Sicho Mungu alivyokuumba. Sivyo Mungu alivyokuumba. Na ukifanya ni kwa kitambo tu. Dunia itakuhukumu kinyume na hapo. Mungu atakuhukumu vile vile. Leo hii ndani ya nyumba unakuta kuna misigishano kwa sababu mwanamke amekataa nafasi yake ya unyenyekevu. Ndio sio? Kaikataa. Na kakatazwa na dunia na hata madhabahu za dunia hii wahubiri. Leo hii kuna kitu inaitwa hakiko kwenye Biblia. Nataka Zaburi ya 68 mstari wa 11, wanawake ni jeshi kubwa. Ngoja kwambie Mungu hajasema wanawake wa majeshi makubwa. Na haimo. Haiko, ni tafsiri imeingizwa kwa mara ya kwanza kwenye lugha ya Kiswahili, kwenye Biblia ya Kiswahili iliyotafsiriwa mwaka 1997 juzi juzi tu baada ya Berlin Conference, Beijing Conference. Baada ya kikao mkutano wa wanawake. Wakaona na hilo eneo walibadilisha, watafute msingi wa ukengeufu au utafute kwenye Biblia wakakengefua na Biblia. Lakini ngoja nikwambie, Biblia imemtaka mwanamke. Na sio kwamba imemtaka kwa maana kwamba ni mzigo imempa, hapana.
Mungu kamuumba na wepesi huo, na kumtoa huko inahitaji nguvu na kumuumiza na kumhangaisha, lakini kama angekaa huko kwenye mapenzi ya Mungu maisha yake yangekuwa ni mepesi zaidi. Ndio sio? Na hivi vitu sio vya siku nyingi, vimekuja hivi karibuni. Shosho mwanamke unatafuta katika kelele na maneno na kesi na kwenda mahakamani na kutafuta, sio. Ushawishi mkubwa unapatikana katika mfumo wake wa maisha ya hekima na unyenyekevu na utii. Kwa sababu ni Mungu ameumba hivyo. Unajua Mungu akimuumba kitu alichokiumba Mungu jamani sio kigumu. Kinakwenda kwa wepesi. Hebu tuchukulie mtoto mchanga. Mtoto mchanga, tuchukue mtoto hajafikisha mwaka mmoja, hajajitambua. Sasa anaweza akaenda hata akajisaidia katikati ya watu. Si Mungu kamuumba hivyo? Je, ni jambo baya anaonekana ni jambo baya anastahili kupigwa au kuhukumiwa? Je, anaweza hata kitandani akaanguka chini kwa sababu hajali? Lakini si Mungu kampa mikono ya kumzuia asianguke? Kwa sababu Mungu aliumba hivyo linakuwa zuri hata kama kwa macho ya wanadamu lingekuwa baya. Na vitu vingi vingine. Nichukulie mfano. Ungetegemea mtu alale au mnyama, kitu chochote kingelala ndani ya nyumba kikawa salama, si ndio? Lakini Mungu ameumba wanyama wakae polini na ndio wanafurahia. Je, unaweza kusema kwamba maswala yanateseka, yanatamani yatoke huko, yaje huku nyumbani yakafugwe kwa sababu kwenye polini ni hatari kwao? Hapana. Kwao ni hatari lakini yani inawafaa. Sasa Mungu kawaumba hivi. Na wewe mwanamke Mungu kakuumba na roho ya unyenyekevu na roho ya utii. Itumie hiyo, ndio nguvu yako, ndio ustawi wako. Ukidanganywa na hii dunia unajidanganya. Hili ni somo la wiki, ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Biblia inasema katika Petro wa kwanza mlango wa 3:3 anasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Ushawishi wa mwanamke leo hii wameufanya mapambo na vipodozi. Kama Mungu amemuumba katika uzuri kabisa, black beauty, mweusi mzuri, yeye ushawishi wake na nguvu yake na kupendeka kwake anautafuta katika kujichubua. Na sasa imeenda mpaka kwa wanaume sasa. Hatari inaenda vibaya. Anasema kuhusu wala kujipamba kwa sio kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana na mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani mbele za Mungu. Ngombe huwezi kushindana na maneno ya Mungu. Yako wazi. Na hapa nimesoma mstari mmoja, ningeweza kusoma Timotheo, ningeweza kusoma Agano la Kale sehemu nyingi. Lakini ngoja niende katika nitoe mifano ya wakina mama 7. Mungu anitie nguvu niamalize na vitu vichache nitaongezea. Watu 7 ambao tunaona unyenyekevu wao, na ndio wanawake wakubwa unaweza kupata kwenye Biblia, ambao uliwapa nguvu, na nitataja ni nguvu gani walizozipata, ambayo tunaangalia kitu kinasema nguvu ya mwanamke ni unyenyekevu wake. Tuone unyenyekevu wao uliowapa nguvu. Na nitangulia kuwasema, nitamsema Esther aliyekuja kuwa malkia, mke wa mfalme Ahasuero, na akaipindua kabisa ile, sio kwamba alipindua kwa ubaya, lakini alibadilisha na historia ya ndugu zake Wayahudi kwa sababu ya utii wake kwenye ile mamlaka ya ile nchi ya mfalme Ahasuero. Tutamwona Ruthi, tutamwona Abigaili mke wa Nabali, Abigaili mke wa Nabali, tutamwona Rahabu kahaba, tutamwona Bathsheba kuwa mke wa mfalme Daudi na mama wa mfalme vile vile. Yaani anakuwa mke wa mfalme, anamzaa na Sulemani mfalme aliyefanikiwa kabisa kuliko wote. Na ufahari wa hali ya juu. Tutamwona Gael aliyemua Sisera na sifa alizozipata na jina lake kutukuzwa, na tutamwona Maria mama wa Kristo. Kuna mifano bora kuliko hao watu. Kinyume chake kuna akina Yezebeli. Watukutu wa kaidi ambao ni taswira ya shetani mwanamke. Na ndio leo wanawake wa leo wakienda katika wito wa dunia hii wanabadilika, wanakuwa mayezebeli. Wakinzani, wapinzani. Nani yuko katika somo, katika neno hili? Hem, twende basi haraka haraka. So Tujifunze, hebu tuanze na Esther. Kusoma katika kitabu cha Esther mwenyewe. By the way, jiulize kuna vitabu vingapi ambavyo vimeitwa kwa jina la kina mama? Utasikia kina Samueli, kina Isaya, kina Yeremia na lakini utamkuta kuna Esther na Ruth. Ndio wameitwa wawili. Mpaka Biblia inawapa. Inawapa kitabu chenye majina yao. Esther mlango kwanza kabla ya kwenda kwenye Esther mlango wa pili, tuanze tu tuone nani. Esther mlango wa kwanza mstari wa 12. Malkia wa kwanza alikuwa anaitwa Vashti. Mstari wa 10 anasema hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bezasa, Abona, Bigatha, Abagitha, Zesalia, Zethari na Kakasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Wewe tuangalie, Vashti hakuondolewa kwa sababu hakuwa mzuri na Esther akawa mzuri. Vashti alikuwa mzuri. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wale wasimamizi. Ukaidi huu unaendelea kwenye nyumba za watu. Na ukiangalia hakuwa ameitwa katika bahari, alikuwa anaitwa katika sifa, na ilikuwa ni sherehe inaendelea. Wanasema ilikuwa inaendelea kwa muda wa miezi 6. Wanaponda mali. Lakini akakaidi na alikuwa na sherehe inaendelea na wanawake wenzake. Hem, tuangalie Esther sasa. Tunaangalia aliyekuja kuchukua nafasi yake. Esther 2:15 anasema. Esther 2:15 inasema hata ilipoadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu, hakuwa mtu wa mambo makuu. Nakwambia mwanamke mwenye utii sio mtu ambaye anamshinikiza mume wake, ninunulie hiki ninunulie hiki. Mwache mume wake atajua kinachokusaidia atakununulia.
Amen.
Unless mwe mnaishi maisha ya ajabu ajabu. Hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Na huyu by the way, unyenyekevu kipimo ukiacha kauli na nini ni pamoja na kutokutaka makuu na vitu vya thamani na vitu vikubwa vikubwa. Bado tunaendelea kumsoma huyu Esther. Sema naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa watu waliomuona. Kwa hiyo ni mienendo yake. Uzuri wake sio kigezo, kwa sababu hajasema hata uzuri. Huku nyuma anasema alikuwa mzuri. Lakini tunaona uzuri, na malkia wa kwanza alikuwa mzuri sana kiasi cha mfano wa kuigwa, wa kuitwa na watu waone. Lakini tunaona hakuwa na kibali. Mienendo yake haikuwa mizuri. Basi alipopelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebath, mwaka wa 7 kumiliki kwake, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia baada ya Vashti. Kama ni uzuri wote walikuwa wazuri. Kama ni wanawake wazuri walikuwa wazuri, lakini huyu alipata kibali. Wala hajasema kwa sababu alikuwa mzuri sana, ni kwa sababu alikuwa mtu mwenye mienendo yenye kuleta kibali.
Amina.
Tunaona hiyo ni nguvu ya Esther. Unajua matokeo yake ni nini? Labda kabla sijaenda kwenye matokeo. Tusome, tuko kwenye Esther 2. Twende kwenye Esther 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Esther 5:3 mpaka 5 anasema hivi. Anasema mfalme akamwambia Malkia Esther, unataka nini? Nayo ni nini? Haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya mfalme. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Unaona kwamba Esther tayari ashakuwa malkia, kila anachokitaka anakipata, na mfalme anaapa kwamba yani hata kama ukitaka tugawane ufalme nitakuweka kwa sababu unaaminika. Ndio yule mwanamke tuliona kwenye Mithali 31 ambaye nguvu na kibali viko machoni pake.
Amina.
Nimesema neno haya. Unasema sasa hii ni wapi? Anzia nayo ukiwa binti nyumbani kwa baba yako na mama yako.
Fanya hivyo mtaani kwako. Fanya hivyo kwa mmeo, fanya hivyo pamoja na watoto wako. Fanya hivyo hata kazini kwako. Unaona watu wakishafika makazini wakapata vicheo viwili vitatu, kazi yake ni mashindano, ni kujionyesha, ni vitu gani. Okay, ukiwa duniani mimi sitakushangaa kwa sababu hujui kinachoendelea, lakini usifikiri kwamba uko salama. Mungu ataihukumu dunia, Biblia inasema. Lakini angalau unaweza ukaeleweka kwa mbali. Vipi huyu Mkristo ambaye anaenenda kidunia, ushawishi wake anatafuta katika kushindana na kupambana, sio kazi yako. Kwa hiyo tunaona kwamba Esther anapata kibali anachokisema na nini, na lengo alikuwa anataka kumwangamiza Hamani adui yao Wayahudi, na kweli alifanikiwa. Ushawishi wake, nguvu yake ilitokana na unyenyekevu wake. Angalia anavyomwambia mfalme. Mfalme ni mume wake, yeye ni malkia, mfalme ni mfalme mwenyewe. Lakini anasema mfalme akiona vema na aje leo. Yaani maana yake humtii pressure, unaweza kumwambia mfalme kuna mtu mbaya naomba mje ni uje ukae hapa na wewe usikie. Unamuita kama ukiona ni vema. We mama, kama kweli unamuita mmeo, mwite kwa hekima. Muombe kitu kwa hekima. Unaninunulia, huninunulii, sema nijue kimoja. Sema nijue kimoja, nijue cha kufanya. Au anatoka pale anakuambia ni mimi tu nimebaki sijanunuliwa, wengine wote washa. Kwani mko wangapi? Jamani, nakufundisha maneno ya Mungu. Wakati mwingine wewe wamenishaandaa somo linalosema neno la Mungu ni mzigo. Wakati mwingine haya mambo sio kwamba ni mepesi moja kwa moja, lakini matokeo yake ni mazuri. Tumemwona Esther. Tunaona matokeo ya Esther ni nini? Ni kufanikisha choka anakitaka, lakini vile vile ni kuchukua nafasi. By the way, huyo mtu alikuwa mgeni huyu. Alikuwa sio mwenyeji wa nchi ile. Anakuwa malkia katika nchi ya kigeni. Nchi nzima ilikuwa haina mabinti wa kuzaliwa nyumbani kwao. Walikuwepo ni akina Vashti. Anapata kibali, anapata nguvu. Nguvu ya mwanamke ni katika unyenyekevu wake. Nguvu ya ushawishi wa mwanamke ni utii wake. Unasema mbona wanawagusa? Biblia inawagusa wote. Wiki iliyopita inaanza na mwanaume. Na somo la mwanaume kwa anasema mwanaume hustawi pale, na ndiye ana jukumu la kulileta neno la Mungu pale neno la Mungu linapokuwa linafanya kazi, linatawala. Huu ulimwengu ambao umejawa na falsafa sijui za mambo gani, wa saikolojia, sijui wa na falsafa, sijui na nini, ndio umezaa haki sawa na wanaume sasa hivi wamekuwa namba 4. Anaanza mwanamke, anafuata mtoto, anafuata mbwa, mwisho anamalizia mwanaume. Ndio kwa sababu hakuna kweli ya Mungu. Hilo ni somo la wiki iliyopita. Twende kwenye tukamsome Ruth. Esther na kitabu chake. Esther ni mama mfalme, ni malkia. Esther ni mgeni. Lakini Esther anapata chochote anachokitaka. Anashinda adui aliyekuwa na nguvu kwa sababu ya nguvu zake. Vashti angekuja na kelele zake na nini na nini. Umekataa kumkaidi, umetoka kumkaidi mmeo, ungemwambia kitu akakuelewa. Twende katika kitabu cha Ruth, nenda kushoto zaidi. Nimefika pale anasema Ruth, naomba nisome mstari mingi kwa pamoja, nikiwezekana niunganishe kwa pamoja. Ruth 1:16-18 anasema hivi. Ruth 1:16-18 ni kitabu cha milango minne. 16-18 anasema, na Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Wewe mtu ambaye yuko tayari kwenda unakoenda na kukaa utakapokaa ni mtu mnyenyekevu. Sio mtu mwenye kuchagua. Wewe tukimwacha Mungu atuchagulie, atatuchagulia nafasi bora kuliko ambayo tunajichagulia sisi wenyewe. Watu wengine hata katika kuomba kwetu tusimwambie Mungu nipe hiki hiki na hiki. Unaweza kuviomba, lakini omba neema ya Mungu ikufunike, atakupeleka ambako ni kuzuri zaidi. Maana wewe uondokako nitakwenda na ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa mimi, nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vilivyo vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga mimi na wewe.
Ni mama alikuwa anaitwa Naomi, amepata matatizo, amefiwa na watoto wawili, amefiwa na mume wake. Na hao watoto ameacha wake, mke mmoja alikuwa anaitwa Opa ambayo ni mama, ni mkwe wake sasa, binti mkwe. Na wa pili ni Ruth. Maroni na Kilion wamekufa. Sasa anawaambia rudini tu nye wa Moabi, mbaki kwenu muende maisha, mimi sina cha kufanya, nini tu nikafie nchi ya yule nifenye kwenye nchi yangu ya Uyahudi huko Bethlehem. Yule mama akamwambia akasema wewe ni mama mkwe, tulikula baya, tulikula magumu na mazuri pamoja, sitakuacha. Utakapofia nitafia hapa. Sasa hapo anaanza na hiyo ni tabia ya unyenyekevu. Binti wa leo atafanya hivyo? Hapana. Atasema haya bibi tangulia, mimi naenda kutafuta maisha. Haina ubaya kutafuta maisha, lakini vile vile lazima tuwe na mguso wa kimungu. Unaona kwamba anamweka Mungu. Nani huyu ni mama wa kigeni. By the way, wageni ndio walikuwa wanafanikisha mambo. Wewe wamie matokeo Ruth kabla sijasema hata hicho kifanya. Anakuja kuwa bibi wa Daudi mfalme, anaingia katika ukoo wa Kristo. Vile vile. Vile vile. Tunamwona anakuja kuwa mke wa Boaz. Mstari Ruthi 2 mstari wa 10. Ninapenda sana huyu Ruthi kwa kweli. Sijui na jina lake ni zuri, sijui na matendo yake, ni mfano mzuri kabisa wa kina mama. Ruthi 2:11 13 anasema hivi. Ruthi 2:11 13. Naye Boaz akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo. Wema hauozwi. Wema hauozi. Boaz mtu tajiri mwenye uwezo, baadaye kuja kuwa babu yake Daudi. Ana nani? Ana babu wa nyuma kidogo anapata taarifa na anaanza kuwekeza. Kimsingi na kajicho kanaanza kidogo kumpata kumwangalia ubinti. Nimeelezwa. Ni naye Boazi akajibu akamwambia, anamwambia Ruth, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo huyo Naomi huyo tangu alipokufa mme wake. Mme wa huyu na wote wawili walipokufa. Na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Of course tunaweza kusema Bwana na akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuja kukimbilia chini ya mabawa ya umekuja kumkimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema Bwana wangu na nipate kibali machoni pako. Unasikia anavyomjibu. Wanavyojibizana, nipate kibali, anampa heshima. Hapa angeanza kuona kama anaanza kumsema. Leo binti wa leo ukimsema vizuri kidogo tu anaona tayari shanitaka. Sio sahihi. Leo hii kosea, unaendesha gari lako, ufike sehemu fulani umuone labda binti ananyeshewa na mvua au mama au nini, labda akiwa amebeba mtoto. Umpakize. Anaweza kafika pale asikusalimia, anasema tayari huyu ashanitaka huyu. Jamani, wenye kutakana wapo, lakini sio yote yanayofanyika hivi. Unaachwa kwa sababu tu ya nyodo. Lakini unaona anamjibu kwa hekima. Anamjibu huyo Boaz. Na hiyo hekima inamfanya Boaz ampende. Na katika kumpenda inakuwa alikuwa ni binti ambayo kwa mila zao alikuwa na haki ya kuwa mke wake kwa sababu ndiye ndugu aliyekuwa amebaki, na kweli ikawa hivyo. Mstari wa Ruthi 3 tusome pale. Tunaona nini? Kitu kinachombeba huyu mama ni nini? Hatuambiwi kwamba alikuwa mzuri kiasi gani, si ndio? Hatuambiwi kwamba alikuwa anajua kuongea kauli zilizojipanga na nini na hekima, pana. Alikuwa mnyenyekevu. Ruthi 3:10-11 anasema hivi. Ruthi 3:10-11 anasema. Akamwambia, mwanangu ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo. Fadhili. Fadhili maneno ya kinyenyekevu haya. Alimfadhili bibi yule ambaye alikuwa ametelekezwa na dunia imemtenga kabisa. Yuko nchi ya ugenini. Walipokuwa wamekimbia njaa, anakutana na mkwe wa ugenini, ndio anambeba, ndio anakuja na ndio anakuwa anamsaidia kutafuta chakula. Anasema kwa vile usivyo wafuata vijana kama maskini ni maskini na kama ni matajiri, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua kwamba wewe u mwanamke mwema. Hajasema mwanamke mzuri. Unaona kwamba anapata kibali. Nani mwenye kusikia maneno
Amina.
haya? Ukisoma kwenye Mithali ukisoma kwenye Mathayo 1:5, Mathayo 1:5. Mathayo 1:5 anasema, nifikiri muda umeniacha lakini bado upo kidogo. Mathayo 1:5 vinasema hivi, sikiliza. Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, tutakuja kumuona Rahabu baadaye. Boaz akamzaa Obedi kwa Ruthi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi. Unakuwa ukoo wa Daudi na baadaye ndio ukoo wa Kristo. Anaingia mgeni kutoka mbali. Wewe niulize, yule Opa aliyeondoka yule amepata hii faida? Hapana. Hajapata hii faida. Unyenyekevu umemlipa, umempa nguvu, umempa kuwa ukoo wa Kristo. Na sio ukoo tu kwamba ulikuja baadaye, hapana. Alikuja kuwa mke wa Boaz tajiri, maisha yakaenda vizuri kutoka kwenye umaskini, ananuka vumbi akawa ananukia sabuni na mafuta. Amina. Leo hii kuna kina mabinti anatafuta njia za mkato, ananukia sabuni kwa mwaka wa kwanza wa pili, lakini angetulia vizuri, angenukia sabuni vizuri zaidi. By the way, hatuongelee mambo ya mwili moja kwa moja. Sasa hivi dunia ni sawa, ni 50 kwa 50, anaweza akajinunulia sabuni, akajinunulia nini. Lakini kuna kile kibali cha kuwa mke mwema, kuwa mama mwema. Nani mwenye kusikia maneno haya? Hem, twende tukamsikilize, tukamsome. Kwa hiyo tunaona matokeo yake amepata hivyo vyote. Tumsome Abigail au Abigail, mke wake Nabali. Some katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango, tunaona watu wenye waliofanikiwa. Mifano tumeshamuona Ruth, tumeshamuona Esther, hem tuangalie Abigail au Abigail kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu nishakihubiri nacho kwa neema ya Mungu, mstari ule mlango ule wa 20 na 5, msichoke. Samueli wa kwanza 25 kuanzia mstari wa 25 kuendelea anasema hivi, sehemu chache tu. Sio mstari mingi. Kuanzia mstari wa 25 anasema hivi. Na kusihi, huyo anasema binti, huyo mama huyo anaitwa Abigail. Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo jina lake, ndivyo lilivyo jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena. Unaona anatumia lugha nzuri ya kufanya nini? Okay, nieleze kisa hiki labda kama mnakumbuka. Mfalme Daudi yuko anapambana pambana na Sauli na matatizo yalikuwa amempata, anaenda kwa Nabali kwenda amemtunzia Nabali mali zake. Halikuwa jambo jema sana, lakini wala halikuwa kosa kubwa. Lakini anataka Nabali ampe chochote kwa sababu amewalindia mali zao zilikuwa ziibwe. Sasa Nabali anatukana tu, anadharau, anasema Daudi anaenda anasema naenda kuwapiga wale watu. Njiani watu wakamwambia yule mama, Daudi yuko njiani anakuja kupiga kwa sababu inaonekana ametukanwa alafu amewafanyia wema na nini. Yule mwanamke akaja haraka sana akatumia lugha ya unyenyekevu. Ngoja nikwambie, Daudi aliishiwa na hasira akatulia. Ngoja nikwambie, wewe mwanamke ukiongea lugha ya kinyenyekevu ambayo Mungu ameweka kinywani mwako, ugomvi utapungua ndani ya nyumba yako. Believe me. Niamini. Sio niamini mimi, niamini Biblia. Biblia inasema mstari ule wa 35. Hebu tusome pale tumuone huyu. 35 anasema, basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako, tazama nimeisikiliza sauti yako nami nimekukubali uso wako. Unaona kwamba lile tatizo Ile nyumba ilikuwa inaenda kushambuliwa linaondoka, wanabaki salama. Na haishii hapo. Ngoja niangalie, nafikiri kuna mstari mmoja nilikuwa sijauona. Mstari ule wa tuanzie mstari wa 23. Ndipo hapo Abigail alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na unaona anatumia lugha nyenyekevu. Unajua alifanikiwa, alifanya nini? Alifanikisha alichokuwa anakitaka. Okay, angeenda akasema okay, Daudi unakuja kinyume cha sheria na kuitia polisi, je nafanya nini? Angepigwa. Alitumia kinywa na nafsi aliyopewa na Mungu ya unyenyekevu wa kina mama vizuri, akafanikisha. Unajua matokeo yake ni nini? Matokeo yake Mungu aliona huyu hastahili kuwa mke wa huyu mpumbavu. Anastahili kuwa mke wa mfalme. Baadaye Mungu alimuondosha yule Nabali akaugua, si moyo wake kufanya nini? Ikabidi yule mwanamke mbaki mjane, na Daudi ashamuona wema wake na nini, akasema akapeleka posa upya. Akaoa. Anakuwa mke wa mfalme. Wewe mke wa mfalme anafanya nini? Anakaa ikulu. Kilichompa sifa hapa ni nini? Tumeambiwa kwamba alikuwa mzuri. Okay, inawezekana alikuwa mzuri. Wewe kwambie hakuna mwanamke mzuri ambaye kikweli. Kichunguza vizuri. Na hakuna hata mwanaume mzuri ambaye. Ni jinsi tunavyozitengeneza nafsi zetu. Hujawahi kukutana na mtu kimwangalia uso wake, pua nusu iko huku, robo tatu iko kule na nini, lakini ukapendezwa na mambo yake. Lakini ukakuta mwingine kachongwa kama kinyago, kama yuko safi kaji, lakini kauli zake ni kinyaa. Ni uvundo. Huyu mwanamke anakuwa mama, anakuwa malkia kwa mke wa Daudi, anakuwa mtu mwenye nguvu na ushawishi, na anakuwa mji wake kwa sababu ya unyenyekevu wake. Huyu ni nani? Abigail. Hem, twende tumsome Rahabu. Tunaona matokeo. By the way, huyu okay, twende kwa Rahabu. Huyu Rahabu tusome kwenye kitabu cha Yoshua. Si kama na muda wa kutosha, lakini ngoja niende pale. Twende kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango wa pili mstari wa 12, Biblia inasema hivi. Yoshua 2:12 anasema hivi. Basi sasa nawasihi, huyo ni Rahabu, niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu. Huyu mwanamke anaonekana, Biblia inasema alikuwa kahaba. Kahaba mjini. Lakini ngoja nikwambie, Mungu huleta wokovu wake kupitia hata kwa wanawake kahaba. Ukisoma kwenye kitabu cha sio na wanaume makahaba, lugha ni ile ile. Yesu anasema mimi sikuja kutafuta wenye haki bali wenye afya bali wagonjwa. Lakini lugha yake inaonekana aliwapokea hawa wageni, akawahifadhi, walipotafuta akawapandisha juu ya dari lake. Baadaye walipokuwa wameshaenda kuwatafuta akawashusha, akawaambia pa kujificha. Baadaye tumeona tulipokuwa kwenye Mathayo tunamuona alikuja kaolewa na mtu anaitwa Salmon kwenye ile nchi ambao wenzake waliuawa. Walikuwa ni wenyeji wa Jericho. Wakauawa, nyumba yake kapona kwa moyo wake unyenyekevu, kwa moyo wake wa utayari. Okay, angekuwa kahaba leo sangeweza kuwaongezea na bei, asema hao ni wageni. Tulikuwa tumekubaliana 10,000 sasa na wadai 100,000. Lakini akaongea nao kwa unyenyekevu, wakamahidi, na ni taswira ya wokovu. Nasema hiyo haijaniconvince sana, labda haijaonekana sana. Twende kwa Bathsheba. Mama yake Selemani, Mfalme Solomon. Twende katika kitabu cha, lakini tunamwona huyu Rahabu tumemsoma anakuwa mke wa Solomon. Solomon anamzaa Boaz. Boaz anamzaa Boaz anakuja kumzaa kumuoa Ruthi. Unaona kwamba ni wanawake ambao hawakuwa na sifa nzuri nzuri wanaokuja kuingia kuwa wana wa mfalme. Na Bathsheba ndio anamzaa Selemani, tutakuja kumuona anakuja kuwa mama wa mfalme, mke wa mfalme, malkia mara mbili. By the way, mara tatu kwa sababu ni kwenye ndio anakuja kutoka ukoo wa Kristo. Ameshikana na Daudi mme, ana mtoto mfalme mwenye nguvu kuliko wote duniani na anakuwa ni ukoo wa mfalme Kristo ambaye ni mwenye nguvu zote za dunia na mbinguni. Ndio, ni sifa nzuri. Tuko tunaangalia somo linasema nguvu ya mwanamke ni unyenyekevu wake, sio kelele zake na maneno yake na ushindani wake. Hem tumsome Bathsheba. Bathsheba nisome kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza. Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Biblia inasema mstari wa 15 anasema basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme ndani ya chumba chake, naye ni mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza unataka nini? Akamwambia bwana wangu uliniapia mimi mjakazi wako kwa bwana wangu. Unaona anaingia kwa heshima. Huyu alikuwa ni mke wa Daudi, anaingia kwa Daudi, anaenda kuomba ufalme kwa ajili ya mwanae Selemani, lakini anaenda kwa heshima. Anaenda kwa heshima, anaenda kwa utii, anaenda kwa unyenyekevu. Unajua anafanya nini? Anakipata alichokiomba. Daudi alikuwa na watoto 18 na Biblia inasema zaidi ya nadhani 18. Angeweza kuchukua ufalme mtu yote yule, lakini anapewa Selemani kwa sababu ya mama yake mnyenyekevu. Na huko nyuma kuna makosa yalikuwa yameshafanyika kati ya Daudi na Bathsheba. Mungu wakati mwingine anayasahau makosa yetu. Hem tuende katika kitabu cha mtu tushasema Bathsheba tumemsoma au twende mtu wa sita Gaeli. Gaeli ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, Gaeli watu wengi watakuwa hawamjui kabisa, utakuwa mgeni. Angalau kina Ruth ushasikia, kina Bathsheba, lakini Gaeli na uhakika watu hawamjui. Kitabu cha Waamuzi ni okay, kwa ajili ya muda ni ngoja nipafungue haraka haraka kidogo. Waamuzi 4:18 anasema hivi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 tusome mstari wa 18. Yaeli, Kiswahili wanamuita Yaeli lakini Gaeli ndio Yaeli. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera. Akamwambia karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Hiyo ni lugha ya unyenyekevu, ni lugha ya ukorofi na ukatili. Unyenyekevu, si ndio? Akakaribia kwake hemani naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia tafadhali nipe maji kidogo na kadhalika. Unaona lugha anayotumia. Hem tuende mbele kidogo tusikie anachokipata. Okay. Tusome mstari wa 21. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika, basi akazimia akafa. Gaeli au Yaeli anamuua Sisera aliyekuwa ameshindikana. Unajua alitumia nini? Alitumia unyenyekevu na ushawishi. Angeanza kushindana na huyu. Hey, wewe kwanza ni muuaji. Hey, angemmaliza. Lakini anasema karibu nini akamfunika fanya nini? Jamaa likaja alikuwa amechoka nini ilianza kusinzia akatafuta nyundo akagonga na msumari. Biblia inasema vilishikana na ardhi walimtoa pale wanaenda kuzika. Ni mapenzi ya Mungu amue yule adui alikuwa amewatesa kwa muda wa miaka 20 wana wa Israeli. Na sifa, sikiliza sifa zilizokuja pale. Sifa za Gaeli. Hakuwa mke wa mfalme afanya nini lakini sikiliza sifa. Kwanza Biblia inamsifia. Mlango wa 4 mstari wa 24 anasema hivi. Mstari wa 24 anasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Hii ni lugha ya Maria Bikira mama wa Mungu, mama wa Kristo. Si ndio? Atabarikiwa yeye Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi mkeni. Atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa.
Angeweza kumwambia unataka maji ya kunywa? Wakati nayachota ulikuwepo. Yeye akamwambia unataka nini maji? Mtoto niletee maziwa tumpe mgeni wetu. Alikuwa anajua anachokifanya. Unyenyekevu wake ndio ulipo ushindi wake.
Amina.
Na katika mazuri na mabaya, lakini tuangalie katika mazuri. Hili ni zuri japo msingi wako umeonekana huko katika ubaya, lakini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Sisera auawe. Anapata sifa huyu mwanamke Yaeli. Hem tumsome Maria mama wa Kristo. Wakati mwingine si vizuri kutumia neno mama wa Mungu kwa sababu Mungu ni nafsi zote tatu. Huyu ni mama wa Kristo katika mwili, by the way. Ieleweke hivyo. Ana sifa kubwa lakini mama wa Mungu manake atakiwa naye ni Mungu. Sio hivyo kama ambavyo wanakuambia wale watu wa mataifa, wa makanisa ya mataifa. Hem soma kutoka katika kitabu cha hem tuangalie nani anahisi kwamba Bikira Mariamu alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu, si ndio? Ndio, lugha yake tu utaisikia kinywani mwake. Mungu akaona nipitishe mwanangu katika chombo hiki safi. Hem some mstari wa 38 mlango wa kwanza kitabu cha Luka. Anasema hivi, Luka 1:38 anasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Na binti wa leo hawezi akawa mjakazi wa Bwana. Atakuwa mjakazi wa dunia, atakuwa mjakazi wa vipodozi, atakuwa kila kitu cha dunia hii. Akasema mimi ni mjakazi wa Bwana. Angeweza kumuuliza, nipe ushuhuda sasa. Amini nitapata nini sasa? Alipoambiwa na malaika akasema mimi, kwani alimwambia vitu, anasema mimi niko tayari. Niko tayari. Ni roho ya unyenyekevu. Kuto kutaka haki sana, kuto kutanguliza haki sana. Leo hii kuna kitu kinaitwa haki sawa. Haki zangu ziko wapi? Hapana. Usidanganywe na dunia hii. Kama ungekuwa mtu wa kudai haki wa kwanza alikuwa we Kristo. Hakuzidai zote hizo. Tumemwona anasema kauli yake kutoka kinywani mwake. Msikiza maneno yanatoka kinywani mwake baada ya kuwa limetimia. Anasema moyo wangu wamaadhimisha Bwana alipokuwa ameenda kwa Elizabeth. Mstari wa 46. Mariamu akasema moyo wangu wamaadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Leo hii hakuna watu wanaotaka kukubali kwamba ni wanyonge. Ukiwafundisha somo la unyonge anakuambia hili kanisa baya. Atuambie nguvu, nguvu ya jeshi kubwa. Sicho Biblia inachosema. Na nielewa.
Amina.
Nimetumia mistari mingapi ya Biblia? Sehemu kubwa sana. Ni neno bandika bandua bandika bandua. Unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Wewe mwanamke unayesikiliza, una maneno ya kumsifu Mungu katika utakatifu wa namna hii. Achana na kukubaliana na mipango ya Mungu katika maisha yako. Maisha yako anakuambia watoto wakati mwingine wakuchoshe, uwe mama uumie kwa ajili yao ili kusudi wakuite mbarikiwa. Wasikuite mbarikiwa mwenye heri kwa sababu uliwafundisha maneno ya ujanja ujanja kama ya nyoka. Bali waliona ulichowatendea.
Amina.
Kwa kuwa mwenye nguvu ametendea makuu na jina lake ni takatifu na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Manake hakuwa na kiburi. Akisema watawanya ni kiburi manake yeye anajua sio mtu wa viburi. Leo hii akina mama nikisema wamefundishwa na dunia kuwa na viburi, ninasema kweli. Tena ndo napaza na sauti kwa sababu nina uhakika na ninachokisema.
Amina.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge amewainua. Unaona matokeo yake nini? Anakuwa ni mama wa Kristo.
Amina.
Angeendelea mtaani kula dunia, angeishia mtaani. Na naamini kwa mabinti waliokuwa mtaani enzi zake hatuwajui, na kama waliokoka basi mbinguni atafika. Lakini huyu ni special case. Kwa ajili ya nini? Ya uti moyo. Anasema nena mjakazi wako. Tunamuona Maria. Hem tumalizie kwa kipengele sasa, matokeo yake ndo haya.
Haki sawa zinazovuruga nguvu ya mwanamke. Hivi vitu vya kudai haki na nguvu na ushindani ambavyo ni kazi ya dunia, kazi ya falsafa, kazi ya wasomi, kazi ya vyeo, kazi ya nini, inamvuruga. Na ikimvuruga inamvuruga mwanae, inamvuruga mume wake, inamvuruga kaka yake, inamvuruga, yaani inamvuruga kila mtu. Ngombe, watoto wakivuruga wazazi wanabaki salama. Baba akivuruga familia inabaki salama. Mama akivuruga familia inabaki salama. Wanavurugika wote. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3:16 Biblia inasema, Mwanzo 3:16 ule mstari tuliona wiki iliyopita, turudie, usichoke. Inasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako na utungu wako utazaa watoto, na kwa tamaa yako na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Unapopewa jukumu la kutawaliwa, manake umepewa jukumu la unyenyekevu. Mimi huwa nauliza watu na nishaliuliza, niliuliza tena mara nyingine clearly, labda itasaidia. By the way, wakati naenda kuuliza swali nifafanue kitu kingine. Jinsi unyenyekevu wa mwanamke unavyotakiwa katika maisha yake kwenye hii dunia, ukianzia kwa mumewe, kwa baba yake, kwa watu wengine wote ambao wako kwenye mamlaka yake na nini, kama sema mamlaka. Jinsi hiyo ndivyo na mwanaume anatakiwa anyenyekee mbele ya Kristo. Kwa sababu sisi ni na sheria ya Kristo. Sisi ni mabibi harusi wa Kristo.
Amina.
Hata tukiwa wanaume. Ndivyo, yani Kristo akisema hivi unatakiwa ndio Bwana. Mimi mtumishi wako. Wakati wewe anasema mimi mjakazi wako, tuombe Kristo. Sasa niulize swali. Leo hii kuna mamlaka, Mungu ameweka mamlaka ameweka serikali za dunia, Mungu azibariki zisimame katika haki yote. Lakini kuna sheria nyingi nyingine unaweza kuiona kwa labda tuchukulie kuna jambo. Sheria labda tuseme za polisi. Nitoe mfano. Mimi kama mwanaume na jukumu la kuzitii zile sheria, sio? Mtu akikwambia na wakati mwingine wakifanya tukiwa tumevunja sheria wanaonekana ni watu wabaya. Na mara nyingine watenda mambo mengi mabaya. Na walifanya hivyo hata wakati wa Yohana Mbatizaji na wakati wa Kristo. Watu wenye mamlaka. Lakini wako kwa sababu Mungu kawaweka na lazima tuendane nao na tutii mamlaka. Ngoja niulize, nataka kuambia kwamba uwapende polisi au uwapende kabisa, yani uwe na mapenzi nao, au tii mamlaka zao. Kipi ni chepesi kukufanya? Kukitii, si ndio? Kupenda mpaka kitoke moyoni. Mwanaume akapewa jukumu la kupenda, ni jukumu kubwa. Ni kama waambie wapende hata kama wamekuhukumu. Lakini kutii ni kitu unaweza kukifanya. Mungu anapomwambia mwanamke atii hakumpa kazi ngumu. Sio ni rahisi kuifanya kuliko kupenda. Ndio. Kwa hiyo ni swali kwa nauliza kwamba kati ya kutii na kupenda ipi ngumu? Kati ya kuwapenda polisi ukawapenda uko, yani ukaona unasikia furaha, ni kitu unatakiwa ufanye, yani upate neema ya Mungu. Lakini tuna jukumu la kuwatii na mambo yakaenda vizuri tu. Kwa hiyo unaona hiki cha kutii na kunyenyekea cha mwanamke hakikuwa kigumu kama hiki cha mwanaume cha kupenda.
Amina.
Kupenda ni kitu kigumu sana jamani. Upendo ni sheria ngumu kuliko vitu vyote. Tuendelee mbele kidogo. Soma katika kitabu. Kwa hiyo ulimwengu uliojawa na haki sawa na falsafa hizo ambazo ndo zinawavuruga wakina mama na nini, unawapotosha na unaipotosha dunia na matokeo yake sio kama ni mazuri. Twende katika kitabu cha Mithali tusome dunia inafundisha nini wanawake. Mithali Mithali 9:13. Mithali 9:13, sichoke na malizia. Sipendi kuacha maandiko. Mithali 9:13. Mwanamke wale anafanana hivi. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Na kadhalika. Unaona dunia leo inafundisha mwanamke kuwa mpiga kelele. Kina mama simama wote. Jeshi kubwa. Sicho Mungu anasema. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza 2:12 inasema simpi mwanamke mamlaka ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali wakae katika kutii.
Amina.
Mungu hakuwa amewachukia. Huyo ni Mungu gani? Biblia leo hii dunia imewafundisha kina mama kwamba Biblia ndiyo adui wao wa kwanza. Ni hatari.
Shetani akikupambana, akikuchonganisha Mungu wako amekumaliza. Tulikuwa kwenye Mithali 9, si ndio? Twende nyuma kidogo. Mithali 7. Tunaona kwamba dunia imetengeneza mwanamke mwenye kupiga kelele, mwenye kudai haki zake zote, mwenye sijui nini. Wametengeneza chama cha wanasheria wanawake. Wako sivyo hivyo. Okay, kwenye dunia huko kanuni za kidunia unaweza ukapita mara moja moja, lakini msingi wako mkubwa usiwe huko. Msingi wako mkubwa usiwe huko. Mithali 9:7. 9 nimemaliza. Twende Mithali 7. 7 anasema hivi. Tusome mstari ule wa 10 na hii ndio sehemu ya mwisho wa kusoma yetu. Japo nitasoma kidogo mstari mmoja. 10 mpaka 12 anasema hivi. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Huyu ni mwanamke mwenye utii. Uvaaji wa mtu ni kipimo cha utii wake. Mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi. Huyu ndo anaitwa modern woman. Mwanamke wa kisasa, wa kileo. Anavaa kikahaba na kelele na ukaidi. Miguu yake haikai nyumbani mwake, yani nyumbani kwake ni kama kituo cha polisi. Anaingia kulala asubuhi na anaamkia barabarani. Mara yuko katika njia kuu, mara yuko kwenye viwanja, yani yeye ni mtu wa viwanja. Biblia iko wazi kabisa. Naye huotea kwenye pembe za kila njia na kadhalika. Hiyo ndio mwanamke ambayo anaandaliwa na dunia na watoto wakienda mashuleni ndio wanafundishwa mwanamke wa namna hiyo. Unafundishwa public speaking, ujue kujieleza na kuweza kushindana na kila mtu. Sicho Mungu alichokufundisha.
Amina.
You have not learned so Christ. Hujamsoma hivyo Kristo. Nilikuwa nimeusoma ule mstari usichoke, nishamaliza lakini ni usome ule mstari ambao nilikuwa nimeutamka tu wa Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 12 anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Matakwa ya mwanamke. Utulivu ni aina fulani ya unyenyekevu. Mtu ambaye anaweza katulia ni mnyenyekevu. Japo kuna watu wanatulia kiuhuni uhuni na ujanja ujanja, lakini vinaenda sambamba. Leo tumejifunza somo linasema nguvu au ushawishi wa mwanamke ni utii wake, ni unyenyekevu wake. Kuna nguvu nyingine ya kidunia ambayo inapotosha. Ipo. Na kama kweli we ni mama, we ni mzazi, unamlea mtoto wako au wewe ndio mama mwenyewe ni binti, basi ni vizuri ukasimama na neno hili. Kwa sababu limetoka katika Biblia. Kwa faida yako. So hata usiposimama katika hilo, unadhani kwamba nitakuwa nimepata hasara yote ile? Kuna hela nitapata kutoka kwako? Au kuna hata heshima hamna, wengine hata hatujuani. Lakini nimesimama kama mjumbe wa Kristo. Mungu abariki sana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba likazame, likatende mapenzi yako, naomba baraka zako zikambatane na watu wako mpaka tutakapokutana wakati mwingine. Tunakushukuru Jehova, tumekupokea yote. Amen.